Naam, Abdelhak Benchikha, kocha wa timu ya Simba Sports Club, anashuka hapo wakiwa na kuja mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, lakini wanashuka hapa mkoani Morogoro wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wamekuja kuianza safari yao rasmi ya kuanza kutumia uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kama uwanja wao wa nyumbani. Ni miaka mingi kidogo imepita toka walipomaliza ama walipotamatisha kutumia uwanja ule wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kumbuka takribani miaka miwili imekwisha kupita. 2020 kumbukumbu alikuwa akicheza na Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar katika uwanja wa pale, na alikuwa akipata matokeo mazuri. Na nje ya hapo wanakuja hapa baada ya kuto kuwa na ruksa ya kutumika kwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na kama unavyopata kushuhudia tayari wamekwisha kushuka katika ardhi ya mkoa wa Morogoro, ardhi yenye milima. Milima ya Uluguru imezunguka mkoa huu na wekundu wa Msimbazi, na Ladack Chasambi anarejea pale nyumbani alipotokea. Kijana mdogo huyo alikuwa akicheza katika klabu ya timu ya Mtibwa Sugar, Mtibwa Sugar, lakini akapata saini ya kuelekea kule ambapo amekwenda. Anarejea katika ardhi yake ya nyumbani. Ukumbuke kuwa Chasambi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika kituo cha Molo Kids, wamepita pale lakini wakafanikiwa kuonekana na kikosi cha Mtibwa Sugar, walimamiwa Manungu, Tuliani. Hivyo sasa kwa hivi sasa rasmi yuko katika kikosi hichi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ni wanalunyasi wakiwa na tema cheche kwenye mechi zao mbalimbali, na wanakuja hapa mkoani Morogoro kwa ajili ya mechi zao za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Luis Jose Miquissone anashuka, Faza wa Bujumbura, Saido Ntibazonkiza naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja mkoani Morogoro akiwa na kumbukumbu nzuri alipojiunga na timu ya wekundu wa Msimbazi wanalunyasi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ubora na kiwango kizuri sana wanapokuwepo uwanjani. Naye pia ni miongoni mwa ile squad ya mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye wameamua kusafiri nao kuja mkoani Morogoro. Nikuhabarishe tu ya kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Wajelajela wa Tanzania Prisons unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro, na Simba wanakuja mkoani Morogoro wakiwa na kumbukumbu nzuri. Walikuja hapa kucheza mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini ilikuwa ni nje kidogo ya manispaa ya mkoa wa Morogoro. Walikuwa wamekwenda kilomita takribani 100 kutoka Morogoro mjini, walikuwa wamekwenda kule Tuliani Manungu, wilaya ya Mvomero, lakini hii leo wanarejea mjini Morogoro. Karibu. Naam, ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ndiye ameteremka hapa. Wanaoshuka hivi sasa ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wanakuja mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, kwa ajili ya kuanza safari yao ya kutumia uwanja wa Jamhuri uliopo hapa mkoani Morogoro kama uwanja wao nyumbani. Na mchezo wa kwanza wanatarajia kucheza dhidi ya Tanzania Prisons ambao watakwenda kucheza hapo kesho. Nikwambie tu kwamba Simba wanakuja Morogoro wakiwa na kumbukumbu nzuri mnamo mwaka 2020, na ni miongoni mwa miaka ya hivi karibuni ambao walikuja hapa mkoani Morogoro na kucheza michezo ya ligi kuu. Wameteremka wachezaji wengi na kama ambavyo unapata kushuhudia, na hili ndilo basi ambalo limewabeba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wanalunyasi. Wanapokuwa katika mawindo yao huwa wanakuwa wakali zaidi, na wanashuka mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa ajili ya kuja kuutumia uwanja wa Jamhuri. CCM Jamhuri kwa hivi sasa ni uwanja wa timu ya Simba Sports Club, wakiutumia kama uwanja wa nyumbani kwenye michezo yao ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara NBC. Kazi yetu ni kukuhabarisha yale yote ambayo yanajiri. Ladack Chasambi ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshuka kwenye basi hili lililobeba wachezaji. Chasambi anakuja mkoani Morogoro ikiwa anakuja kwenye ardhi yake ya nyumbani. Amepita pale Molo Kids, lakini pia Aishi Salum Manula ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika vituo vya hapa mkoani Morogoro kina Mzamiru Yassin. Hivyo ni baraka kuwaona wachezaji hawa wakiteremka na kushuka katika ardhi hii ambayo ina historia na rekodi kubwa kwao. Mnyama mwekundu wa Msimbazi amekuwa akija mkoani Morogoro, lakini alikuwa anapokuja anakuja mkoani hapa kama tu kucheza mechi akiwa ugenini, lakini sasa hivi rasmi anakuja kucheza mechi akiwa katika ardhi ya nyumbani. Wachezaji wanaendelea kuteremka hapa, wameshuka.